Na mtazamaji wa Global TV Online, tuko hapa nyumbani kwa Mama Kanumba. Tumekuja kwa ajili ya kujumuika katika 40 ya marehemu Seth Bosco, ikiwa leo ndo anahitimisha msiba wake, na tunaye mama yake Seth Bosco, Mama Kanumba, ambaye atazungumza kuhusiana na siku ya leo na katika siku hizi 40 tangu kifo cha Seth Bosco amejifunza nini, amepitia nini, yote tutakwenda kuzungumza naye. Mama Kanumba.
Salama tu, namshukuru Mungu.
Na tuko hapa kwenye 40 ya Seth. Je, katika siku hizi tangu kuondoka kwa Seth, vitu gani ambavyo umejifunza, vitu gani ambavyo vinakupa wakati mgumu sana kupambana na hiki kipindi?
Kwanza ule uwepo wake unanipa shida, tulikuwa tumemzoea mwanangu, mwanafamilia. Sasa kutokuwepo kwake kwangu ni pengo kubwa sana ambalo haliwezi kuzibika. Na wala kifo kipo kila siku, lakini binadamu tumeshindwa kukizoea.
Na tumeona marehemu Seth alikuachia wajukuu wawili, huyo ambaye yuko nyumbani sasa hivi Bukoba na huyu ambaye yuko Dar es Salaam. Tangu kuondoka kwa baba yao, yale majukumu ya malezi ya watoto hawa yako kwako, yamebaki kwa familia upande wa mama yao?
Kwanza nashukuru, kwa mfano kama huyu wa hapa, mama yake ni mfanyakazi, ni nesi. Kwa hiyo mimi jukumu langu tu ni kwamba mlete Jumamosi, Jumapili aondoke. Kwa kweli naweza nikasema kwa kiasi kikubwa mama zao ndo wanalea. Na hii hali nafikiri walikuwa wameshazoea, maanake tangu mwanzo wao ndo walikuwa wanakaa na watoto. Lakini kwangu wako free wakati wowote kuleta watoto, kaa nao siku mbili wakarudi mashuleni.
Tumeona mara nyingi misiba ya Kikristo kunakuwa hakuna 40. Kwa nini wewe uliamua kufanya hivi?
Nimeamua kufanya hivyo kwa kuwa Seth Bosco alikuwa msanii. Na ndio maana leo Jumapili nimeanza kanisani kwa upande wa Kikristo, baadaye hapa nyumbani kujumuika kwa wote. Yaani mimi sina tabaka, na mimi mwenyewe ni msanii na Seth alikuwa msanii, kwa hiyo hakuna dini, hakuna kabila, watu wote ni sawa. Kwa hiyo wa kanisani tumekuwa kanisani, wa hapa nyumbani tutajumuika kama kawaida bila kuchagua dini.
Familia ya Seth ambayo ni wasanii wenzie ambao walikuwa wakishirikiana nao kwenye kazi, ushiriki wao leo katika hii shughuli ukoje?
Kiukweli wameniambia watakuja. Kwa wale ambao sio Wakristo, Waislamu walitoa mchango wao wakasema, Mama Kanumba, sisi ni Waislamu, kanisani hatuingii na hata tukija tutakaa nje. Kwa hiyo tunaomba tupelekee sadaka yetu kanisani. Kwa hiyo wameshiriki kwa njia hiyo, na hapa baadaye tutashirikiana nao katika chakula. Unajua 40 sio kama vile ule msiba wenyewe.
Naam, sasa tukiwa tunakuona kwanza sasa hivi unafanya vizuri katika tamthilia ya Uhuru, tukitoka huku kwenye 40, lakini watu wamekuwa, kuna baadhi ya watu wanasema kwa nini Mama Kanumba hakuamua kuifanya hii sanaa tangu enzi za mwanawe, pengine angekuwa ameshamshika mkono mapema na kumfikisha mbali, au pengine kushindwa kujiendeleza kimaisha ndio kumemfanya aingie kwenye sanaa mara baada ya kifo cha mwanawe, au ni kipaji ambacho alikuwa nacho tangu zamani?
Unajua mara nyingi usichokijua ni usiku wa giza. Kwa hiyo kila mtu anaweza akalipokea kivyake. Mimi ni msanii kama ninavyoambiaga tangu zamani. Tangu nikiwa sekondari nilikuwa msanii. Lakini nimemaliza sekondari, nimeanza kazi, nimekuwa mama wa familia, nikawa nimeachana na hayo mambo. Alafu siku zote wanawaambia wakati ule si tunasoma, mtoto wa kike kwanza alikuwa unapingamizi. Kwa nini mtoto wa kike asome? Kwa hiyo ukiingia kwenye sanaa kama unajiiba. Na baadaye mi baada ya kuwa nimeacha, nimekuwa na mambo ya familia na nini, nilivyokuja kumzaa Kanumba, kumbe ile mbegu iliyoota kwangu haikuoza, ikachipua kwa Kanumba. Kwa hiyo nikawa muda mrefu mimi Kanumba wakati mwingine nilikuwa namtrain, akitoka huko, mama nimekosea wapi, namuelekeza hivi na hivi na hivi na hivi. Baada ya kuwa Kanumba ameondoka, nikaona wacha niendeleze kipaji changu. Kanumba alivyokuwepo na akaibuka, kila kitu alikuwa ananipa. Kwa hiyo tunabweteka, tunajisahau. Na sasa hivi nikaona ngoja niendeleze ile sanaa, sio kusema eti kwa vile sijui umekosa kazi umefanya, hapana. Ni kitu ambacho nilikuwa nacho tangu zamani ndani ya moyo wangu.
Naam, tukirudi kwa upande mwingine, tumesikia kwamba tumepata tetesi Ule mgao wa fedha za marehemu Steven Kanumba, mgao wa awamu ya pili kuhusiana na yale makampuni ambayo alikuwa akifanya nayo kazi, ile kamati iliyokuwa imeundwa kuhakikisha kwamba wasanii wote wanalipwa pesa zao ambao Kanumba ni mmojawapo. Sasa tukasikia ule mgao unataraji kutoka tena hivi karibuni. Na kumekuwa kuna malalamiko upande wa pili kwa Baba Kanumba kwamba wewe unapochukua hizi fedha unachukua wewe peke yako. Na tumeona sasa hivi hali ya Baba Kanumba si nzuri kiafya kiasi anahitaji msaada wa Watanzania na baadhi ya viongozi ili aweze kwenda kutibiwa. Uko tayari kufanya uungwana mkagawana pesa hizi sawa sawa?
Mimi nafikiri ngoja tusubiri hiyo hela itoke. Maana yake hela haijatoka na wala sielewi ni lini. Kwa hiyo siwezi kujua. Mimi naomba ni Watanzania mnielewe. Baba Kanumba wakati ana raha zake hakunijua. Wakati wa shida, kwa vile mimi nina dini, nitamfikiria, tutakaa kifamilia na wanangu, tutaona jinsi ya kufanya. Lakini kiukweli siku zote wanawaambia watu tujifunze kutokana na makosa. Tangu Kanumba amekufa, Baba Kanumba hata kaburi la mwanae alijui. Na Kanumba kafa wakati bado ana nguvu. Leo hii nguvu imemwishia, ndiye anajua Kanumba ni nani. Lakini mimi ni Mkristo, nimeshamsamehe. Lakini tujifunze kutokana na makosa. Na hata hivi Baba Kanumba aenda kaone, ajifunze kutokana na makosa. Na ana watoto wengine. Hao watoto wengine vipi wanamtunza kama anavyodai haki kwa Kanumba? Ila mimi ni Mkristo, nishamsamehe. Mpaka leo miaka 8 hajui kaburi la mwanae. Lakini kwenye hela ndo anakuwa Baba Kanumba, kwenye shida anakuwa baba watoto wengine huko. Ila nishamsamehe, mimi ni Mkristo.
Neno lako kwa Watanzania ambao wamekuwa wakikusapoti mara kwa mara kwenye shida, kwenye raha, kwenye lolote, na leo unahitimisha msiba wa Seth Bosco, unaambia nini Watanzania?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu kwa kweli. Haya mapigo kama nilivyowaambia, nimetoneshwa tena kidonda. Seth Bosco kafariki siku ile ile, tarehe ile ile, saa zile zile alizofia Kanumba. Kwangu mimi yani iliniumiza sana, nimerudia kuumia upya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nguvu mpaka nimefikia hii siku ya leo ya kuhitimisha msiba wa Kanumba. Namshukuru Mungu, na washukuru serikali yangu imeweza kunishika mkono na kuniona na kunisaidia. Nashukuru vyombo vya habari mmeweza kunitangaza tangu Seth anaumwa mpaka kifo chake, mpaka leo hii niko na vyombo vya habari mnaendelea kunitangaza. Napenda kuwashukuru wasanii wote. Kiukweli wasanii wote waliguswa, wakaweza kunisaidia na kunishika mkono. Mimi kama mimi nilikuwa sina jinsi, na majirani zangu na watu wote, wadau wote wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, wote walishiriki na mimi, wote waliguswa, wote waliumia. Kila mtu aliguswa kwa njia yake na kila mtu alijitahidi kunisaidia kwa njia yake, mwenye hela, mwenye maombi, kwenye sala, wote nasema wote asanteni. Sina cha kuwalipa, bali namwachia Mungu ndiye atakayewalipa.
Asante mtazamaji wa Global TV Online, tulikuwa naye Mama Kanumba na kuzungumza naye machache. Endelea kutazama Global TV. Mimi naitwa Aisha Hussein.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.